Achana hivyo. Kuna mwamba sasa. Greatest Zanzibar. Mudathir haya.
Hapana.
Kuna Kanuti. Ana goli 8 ligi kuu Tanzania bara, assist 2. Mwenzako ana goli 2, unaenda na nani? Yule ana goli 2 mashindano yote, huyu ana goli 8 ligi kuu Tanzania bara. Unaenda na nani? Sikiliza, heshimu mpira. Sasa unachukua namba 9. Didier Drogba, Clement Mzize, ambaye nikwambia hakuna mzao yoyote ambaye anamfikia kwa ubora. Watford wamegonga hodi Yanga Afrika. Marseille walimuuzia. Wauza ukwaju nao watakujaribisha. Yaani unajua mtu mwingine, yaani Watford ya Uingereza anakuja kupiga hodi na wewe muuza chapati, muuza maandazi unakuja kugonga hodi.
Imekuchafua sana hiyo taarifa.
Hovyo sana. Yaani ni watu wa hovyo. Yaani Watford wanaweka bilioni 10. Wewe unakuja na pesa zako za pipi milioni 400.
Milioni mia nne, milioni mia nne. Imekuuma sana.
Wanadharau.
Dharau.
Kaka, bilioni 10 na milioni 400 zinafanana.
Wao hawakutakiwa kusogea.
Sio kusogea, hata kukaribia. Hata kufungua mdomo wangekaa kimya. Watford wamegonga hodi, wewe milioni zako 200 za chapati za ukwaju na watu na mvua hizi hawali mikwaju wala nini, wamegoma. Watu sasa hivi na mvua hizi hawainui vinazi vyako wala nini. Unakuja milioni 400. Hawa hawana nidhamu, hawana adabu. Tena wakome. Sasa unasteka hilo. Ndio wewe nakwambia Sadek, itunze hii interview. Anaenda kupeka mauaji, anaenda kupeka balaa, anaenda kupeka majonzi. Ni Clement Mzize Didier Drogba. Ndio atakuwa mchezaji bora.
Tarehe 20 kwenye dabi.
Sikiliza mimi ninachokuambia, tarehe 20 mimi ndo binadamu wa kwanza ambao nilisema Simba anapigwa chuma tano akapigwa chuma tano. Nilisema Novemba 4. Simba apigwa chuma tano akapigwa chuma tano. Mimi ndo binadamu pekee nakwambia tena.
Tarehe 20.
Tarehe 20 huyu mwamba ndio anaenda kupeka balaa. Sasa sikiliza mzee baba. Kuna Stefano Aziz Ki Magician. Goli 14 assist 7. Sikiliza mdogo wangu. Wewe askari ni mdogo. Euro ya mwaka 86. Si uliangalia Ufaransa pamoja na Argentina. Alikuwa mchezaji bora na namsifia sana. Alikuwepo ni Maradona. FIFA wenyewe ni mpira wao wamemtambua kama ni mchezaji wa karne mwaka 2020. Walitoa wenyewe FIFA. Yaani mchezaji bora duniani wa karne ni Maradona. Mimi kwa umri wangu nimemshuhudia. Nimemshuhudia Zinedine Zidane Zizou, kuna ubora wake. 98 anapiga Brazil chuma tatu, nimeshuhudia. Huyo ni mchezaji bora wa dunia 98, Zinedine Zidane. Nimemshuhudia Messi hakuwa mchezaji bora, kuna ubora wake. 2016, 17, 18, 19 amechukua tuzo 8, mchezaji bora duniani. Nimemshuhudia. Nimemshuhudia Okocha, kuna ubora wake, Jay-Jay Okocha. Akiwa Nigeria, akiwa Bolton, akiwa PSG, nimemshuhudia. Nimemshuhudia Ronaldinho Gaucho kuna macho yangu. Hao wote hawajabarikiwa kipaji kama Stefano Aziz Ki Magician. Hao wote hawajabarikiwa kipaji kama Stefano Aziz Ki Magician. Nimewashuhudia. Huyu ndio kiumbe ambaye ameleta duniani kuwaburudisha na kuwafurisha watu. Watanzania tuko milioni 35 mashabiki wa Yanga. Leo Tanzania inasema kama ni nchi yenye furaha dunia nafasi ya pili. Hiyo furaha ambayo ametengeneza ni Stefano Aziz Ki Magician.
Sasa amehitaji furaha wakati akiwaburuza watu wengine wanaoburuza kama Simba.
Asante sana. Kaka, nimekuambia hivi, klabu ambazo zenye mashabiki wengi ni National milioni 70, wanafuata Yanga milioni 35. Watanzania tuko milioni 61. Milioni 35 ni mashabiki wa Yanga. Kwa wenye furaha kwa ni wengi kuliko wenye nini? Kwa wenye furaha ndio wamefanyiwa hiyo sasa. Kwa Tanzania tuna furaha, tuko nafasi ya pili kuna furaha duniani. Hali yasababisha, hali yafanya yote. Stefano Aziz Ki Magician. Namba 10 bora ambaye hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea katika uso wa dunia.
Bila shaka lakini mjadala unaweza kuufunga kabisa kwamba ni MVP.
Kaka, hiyo haina mjadala. Yaani kumwambia mtu yeyote Stefano Aziz Ki na nani? Nani mchezaji bora atakwambia ni Stefano Aziz Ki. Mechi alizocheza ni chache, ubora ambao anaonesha magoli. Duniani wanaweza kugonga hodi, si Mamelodi, si Orlando Pirates. Wanagonga National, wanagonga hodi. Sio sisi wenye mpira wanagonga hodi. Wao wanabishana kwa nini?
Anza kugonga ndugu zako.
Kucheza timu ya karne ambayo ni Yanga Africa. Tushawashusha National. National sio timu ya karne. Timu ya karne kwa sasa ni Yanga Africa kwa sababu National wamepigwa na Mamelodi, sisi Mamelodi tumemfunga. Sio, unanielewa? Hawezi kuwa timu ya karne.
Mfungaji
Wewe Saadeni naye uko hapo. Leo marefari wamefungiwa wachezeshi tena, hujui wewe. Wameondolewa kuna system ya CAF, hujui wewe. Marefari wameondolewa kwa sababu gani? Kwa ajili ya Yanga Africa. TLN wanajadili, wanamjadili nani? Wanajadili Yanga Africa. Michael Owen anakaa Uingereza anajadili Yanga Africa. CAF wenyewe wanaamua kusema kuifia nyuma, bwana, hao marefari wasichezeshe kwa ajili ya Yanga Africa. Mamelodi aje kufungwa pale. Sasa kesho jitahidi nikwambie kwa nini Mamelodi tumewafunga. Nitakufundisha mambo ya TikTok football, Salida. Unanielewa mdogo wangu? Total football.
La Via Estafeta.
Ah! Umeiva.
Hatari.
Umeiva. Kwa maana yake ndio ubora wa Yanga Africa na zile timu. Yanga ndio timu ya karne kwa sasa. Ndio jicho la Tanzania. Sasa tukwambie kitu kimoja kabla tujamalizia. Mechi ya Jumamosi ni mechi ya Yanga Africa. Ndio iko nyumbani. Tunataka kufanya siku ya Jumamosi ni kama kilele cha wananchi. Tumeona ndugu zetu wamesema kutakuwa kuna dabi mbili. Dabi ya ndani ya dakika 90 na dabi ya viongozi wao.
Dabi ya kwanza.
Dakika 90 Yanga na Simba. Dabi ya pili mashabiki wa Simba na viongozi wao. Tunawaambia kina GB 64 na wenzake, msitangaze amani huku mnapanga kiunoni. Alimba Profesa J. Usitangaze amani huku unapanga. Nchi hii ina taratibu na sheria na kanuni zake. Katika nchi hii uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja wa halali wa Yanga Africa, ni mali yake. Kama mnataka kushughulikiana, mchukuane mwende Bunju.
Hapo ndio atakapiga viboko.
Sio, umeelewa? Wachukuane, wajichukue waende Bunju wakachapane. Benjamin Mkapa litalindwa na jeshi la wananchi, litalindwa na FFP, fungua Fanta unywe. Sio, unanielewa? Italindwa na jeshi la mgambo, italindwa na polisi wa kawaida. Hakuna sindano itadondoka mtu atazuiliwa. Kwa mashabiki wa Simba, njooni hili mshuhudie, manake maumivu na kipekee.
Kazi wanakuja vipi? Wengine wamegoma kule, wamesema hawataki kuja.
Kesho Ijumaa, sikiza, hawataki kuja kwa sababu hawajua mechi yao ile ni mechi ya Yanga. Mechi yao ya Simba ikija ikipata Simba na JKT ikiwa mechi yao ya Simba na JKT ndio wasije. Ile sio mechi yao, ile ni mechi ya Yanga, waje. Lakini lazima uambie kitu cha kipekee. Ijumaa wanunue mapanado ya kutosha, wanunue paracetamol ya kutosha, penikila za kutosha. Hii Jumamosi, kwa sababu tunajua hizo zitapanda bei, kwa sababu mashabiki wa Simba watazimia, wataumia sana. Nunua mapema ili kusefu pesa zako. Nunua panado yako 500, weka mfukoni. Unaenda Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, unakandwa, unachukua mapanado, unameza, maisha yanaendelea.
Yanaendelea.
Lakini ukitegemea siku ya Jumamosi ufungwe uende madukani ukanunua mapanado, mapaseta, penikila, utapata hasara, kwa sababu mtakuwa mashabiki mko wengi, mnataka ile huduma. Kwa wanunue mipanado, mipasetamu, mipenikila mapema, nunueni mapema.
Wawai mapema nafasi ni zao. Wewe jitikize kidogo. Bwana mwalimu Yanga, unawaambia nini hapo wananchi?
Isaya Dede. Kaka wananchi, hii ni mechi yetu sisi, ni kilele cha wananchi. Tunataka kumfanya vibaya Engineer Hersi, amepania msimu huu.
Nataka mfanye udhalilishaji.
Tunataka kufanya udhalilishaji. Hili Umoja wa Mataifa uingilie, ni lazima uzalishaji kama utafanyika Jumamosi. Bila kufanya hivyo hata ingilia, kwa sababu itakuwa ni mara ya pili baada ya Novemba 5 inakuja hapa Aprili 20. Lazima tumfanye udhalilishaji, jambo la kikatili.
Raundi hii watapata hata goli moja. Raundi hii watapata hata moja.
Kaka Mamelodi ndio bora wake, hana shoot on target, yeye ndo atapata. Peter Shalulile Lubelo, sio ndio? Maseko katikati, Aleni Yenda katikati, Tambwe Zuena hana shoot on target hata. Kaka unajua pia shoot on target tumelogwa.
Una nani?
Jobe Fred Vunjabei.
Kwani Jobe hawezi?
Kaka, hiyo vitu unatoa jasho. Mashujaa anapiga chuma 6 mdogo wangu. Prison anamzalisha chuma 3, chuma 2 sijui. Wanafungwa na Mlandege. Wapata shoot on target kwa Yanga hii. Bingwa African Football League ameshinda kupata shoot on target. Hao ndio wapata shoot on target. Tumelogwa.
Bwana unasubiri dabi nafikiri.
Nishakwambia sifa za dabi. Na hii ndio Yanga Africa, timu ya kazi. Hatuangalii mtu usoni.
Tunakuchinja hapa.
Sio shida zenu.
Tunakuchinja hapa.
Mnamchinja hapa.
Tunamchinja huku.
Kama Palestina hiyo.
Jana tukuangalia usoni wewe Mangungu wote again. Tuna jambo letu sisi msimu huu. Tunataka kuweka historia, ndio timu ya kwanza imechukua vikombe vingi.
Mwalimu unanguruma mpaka mvua imenyesha, yani imenyamaza.
Kaka, lazima sikie. Ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya taifa, nazungumza kwa niaba ya taifa, ni sauti ya taifa.
Mvua imenyamaza.
Inasikia mamlaka anasema waziri mkuu anazungumza na wananchi wake. Anazungumza kwa ajili ya mechi kubwa. Anazungumza timu ya karne, anazungumza bingwa wa kihistoria. Ni lazima malaika watii. Mtu wa Mungu anazungumza katika sehemu husika. Ndio maana hao wote wananchi wanakaa na
Nipige kidogo. Shika sikio. Bwana, huyo ni waziri mkuu wa mashabiki Mwalimu Yanga ambaye alikuwa anazungumza kuelekea akitoa ushahidi wa kihistoria na ushahidi wa kisayansi kuelekea mchezo wa tarehe 20 wa dabi kati ya Young Africans akiwapokea Simba Sports Club, na akisema wanaenda kufanya udhalilishaji, watawachinjia hapa
hapa. Sisi hao.
Humu tu.